Kisa mtoto, mke wa mtu afungiwa mtaa, akiona cha mtemakuni, abebwa msobe msobe mpaka polisi. Taarifa hii imeandaliwa na Richard Bukos na kusomwa nami Felista Masai. Ama kweli uswahilini kuna vituko. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia mke wa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Amina Saidi, mkazi wa Buza Kwarulenge, Temeke jijini Dar es Salaam, kufungiwa mtaa na majirani zake na kuoneshwa cha mtemakuni kisha kubebwa msobe msobe hadi polisi, kisa kikidaiwa kuwa ni kumtesa mtoto mwenye umri wa miaka 4 aliyekabidhiwa aishi naye.
Ni mtoto wa nani wako yule?
Ni mtoto wa mdogo wangu.
Vipi lakini sasa hivi mnaendeleaje na matunzo ya mtoto wako? Unaendelea kuishi naye vizuri au?
Vizuri, kwa sababu ile ilikuwa ni kama onyo. Nilimwadhibu kama onyo asirudie tena. Sikumwadhibu kwa kusema nimpe adhabu eti kusema kwamba nimtese mwanangu, kitu kama hicho hakiwezekani. Siwezi kutesa damu yangu mimi.
Tukio hilo lilitokea maeneo hayo Mei 31 mwaka huu, ambapo majirani wa maeneo ya Buza Kwarulenge, Kwa Mparange, Mashine ya Maji na Mji Mpya walikusanyika na kumfungia kazi mwanamke huyo waliyekuwa wakimtuhumu kwa kumtesa mtoto huyo. Akizungumza na mwandishi wa taarifa hii, mhudumu wa jamii kitengo cha watoto wa maeneo hayo, Amini Nyamrasa, alisema siku hiyo alipokea taarifa kutoka kwa majirani hao waliokuwa wakimlalamikia mwanamke huyo wakidai anamtesa mtoto aliyekabidhiwa na ndugu yake aishi naye. Nyamrasa alisema baada ya kufuatwa na kundi la majirani hao, alichukua makabrasha yake na kuongozana nao mpaka kwa Amina na kumweleza kuwa amepokea malalamiko ya majirani zake akidaiwa kumtesa mtoto anayeishi naye. Nyamrasa na majirani hao baada ya kufika nyumbani kwa Amina, alisema alishangaa kukuta nzi kibao, yaani wapambe, wamemzingira huku wakimpa henya henya wakimtuhumu kumtesa mtoto huyo.
Oga. Anaoga. Uangalizi mdogo au mwingi?
Mdogo kupumundwa. Hadi saa 5 usiku mtu hajaingizwa ndani.
Ana utapia mlo mnavyomuona?
Hana. Majirani wanamstiri.
Ana vipele na ukurutu?
Anavyo.
Vipele na ukurutu anavyo. Na michubuko na vidonda. Muda wote yupo nyumbani. Kutokuhudhuria shuleni au msumbufu darasani?
Asomi.
Sawa. Kuwa na zawadi zisizojulikana chanzo chake. Ana vizawadi zawadi anapewa mtoto bila kujua chanzo katoa wapi. Yaani yeye labda ameenda huko, anarudi anapewa vitu.
Hamna.
Wakati mwanamke huyo akiokolewa, wapambe nuksi waliendelea kumwenyesha kwa kumfunua mtandio aliojifunika sura kukwepa aibu, ambapo kila alipojifunika walimfunua na kumzomea. Hata hivyo, Nyamrasa alifanikiwa kumwokoa Amina kwenye kundi hilo na kumfikisha kituo kidogo cha polisi Buza, ambapo mwanamke huyo alipohojiwa alikiri kumwadhibu mtoto huyo mara kadhaa na kuomba radhi, ambapo aliahidi kutorudia tena kosa hilo.
Tunasikia kwamba ulifikishwa kituo cha polisi cha Buza. Mambo yalikuwaje huko? Mlimalizana vipi?
Tulimalizana, niliomba msamaha nikamwambia sirudi tena kwa sababu ni kosa langu mara ya kwanza, na mimi sikumwadhibu mtoto kwa kusema kwamba eti namkomoa mtoto, hapana. Yaani nilimwadhibu kama kumpa adhabu asirudie vile vitendo vya vibaya vibaya ndani ya ile sehemu ninayoishi, na kwa nini haipendezi.
Kufuatia sakata hilo, mwanahabari wetu alizungumza na wapangaji wenzake Amina, ambapo mmoja alisema mwanamke huyo amekuwa na tabia ya kumlazimisha mtoto huyo kuosha rundo la vyombo ambavyo sio saizi yake.
Aliendelea kudai kuwa amekuwa akimfanyisha kazi mbalimbali mpaka usiku na mara nyingi amekuwa akimpa kipigo cha mbwa mwizi, jambo lililowakera wapangaji wenzie na majirani, hali iliyowafanya wamfungie kazi. Hata hivyo, Amina alimaliza kwa kusema hivi, mpaka sasa bado anaendelea kuishi na mtoto huyo vizuri.
Vipi lakini sasa hivi mnaendeleaje na matunzo ya mtoto wako? Unaendelea kushinda vizuri au?
Ndio vizuri, kwa sababu ile ilikuwa ni kama onyo. Nilimwadhibu kama onyo asirudie tena. Sikumwadhibu kwa kusema nimpe adhabu eti kusema kwamba nimtese mwanangu, kitu kama hicho hakiwezekani. Siwezi kutesa damu yangu mimi.
Taarifa hii imeandaliwa na Richard Bokos na kusomwa nami Felista Masai. Kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa line ya Vodacom, unaweza ukasikiliza hadithi nzuri ya Damu na Machozi ambayo imetungwa na mtunzi mahiri Eric Shigongo. Unaweza ukapiga namba 0901767676 au unaweza ukatuma neno Shigongo, andika kwa herufi kubwa sehemu ya ujumbe mfupi na kisha tuma kwenda namba 15460. Tuma kwenda namba 15460.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.